Wakati mmoja Mtume sallallahu alayhi wasallam, mpokezi wa hadithi hiyo anasema, ima ilikuwa katika Idi al-Adha au Idi al-Fitri. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomaliza kuzungumza na wanaume, aliwageukia wanawake akasema, ya ma'ashara nisa, enyi mkusanyiko wa wanawake, tasaddaqna, toweni sadaka, wa akthirna min al-istighfar, na muzidishe kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inni ra'aytukunna akthara ahli an-nar, hakika yangu mimi mtume wenu nimewaona nyinyi wanawake mtakuwa wengi sana motoni. Faqalat imra'atun minhunna jazilatun, akasema mwanamke miongoni mwa wanawake wale, mwanamke ambaye akili yake ilikuwa sawa na nzima kabisa, wama lana ya Rasulallah akthara ahli nnar, tuna nini ewe mtume wa Allah? Ni kwa sababu gani ya Rasulallah mpaka sisi wanawake ndio tutakuwa wengi sana motoni? Qala, mtume akasema, tukthirna laana wa takfurna alashira, kasoro yenu ni hii, mnakithirisha mambo ya kulaani lani na vile vile mnakanusha kila neema na mazuri mnayofanyiwa na waume zenu. Leo wallahi, mwanamke anaweza kukuomba kitu fulani, labda kitu kile kikawa nje ya uwezo wako. Yale maneno ambayo atakayokwambia wallahi ni mtihani mkubwa sana. Wakati unamuaga unaondoka kwenye nyumba yako, anaweza kukwambia kwa kukudhihirishia au kwa siri ndani ya moyo, nenda mwana kwenda, umeondoka kwa miguu yako, nataka ukirudishwa hapa urudi ikiwa umebebwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na hawajui haya maneno wanayoyasema ya kulaani laani, wakati mwingine ni wakati wa dua kujibiwa. Allah jalla fi ula anakwenda kuijibu dua ya mwanamke yule. Kweli anatoka kwa miguu yake, lakini akirudishwa anakuwa amekufa, amebebwa mwanamume yule. Ukija ukitamaki, ukitafuta, ni dua mbovu ya mke wake. Wakati mwingine tunaishi katika maisha mabovu ambayo sio mazuri, huenda ni kauli mbaya zinazotolewa na wake zetu dhidi yetu sisi. Mtu anakaa na kusema na kuzungumza kwa ubaya, yani kwa ufupi hana shukurani mwanamke kama yule. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wanawake wa aina hii watakuwa wengi sana motoni. Ndiyo maana akawapa dawa waweze kutoa sadaka kwa wingi, na kila wakikaa wanawake hawa wawe na tabia ya kumuomba msamaha Allah jalla fi ula. Hii ni hadithi sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 79, lakini pia kaisahihisha Sheikh Albani fi Sahih Ibn Majah, utaipata kwa nambari 3250. Kwa hiyo wanawake ambao wenye tabia kama hizi, ambao wana ulimi mrefu na kukanusha kila neema za waume zao, wanatakiwa wajifunze kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.